Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante. Kitendo ambacho amekifanya Tanasha Donna ni kitendo ambacho watu wengi wameweza kushangazwa, yani kuhusisha ugomvi wake na mtoto. Unajua mtoto huwa siku zote hasihusishwe na ugomvi ambao unatokezea baina ya baba na mama, kwani mtoto huwa hana kosa na hajui chochote ambacho kinaendelea. Sasa kwa kile ambacho Tanasha Donna amekifanya, watu wengi wameweza kumlaumu kwa kusema kwamba ugomvi wake na Diamond Platnumz anamhusisha hadi mtoto wake. Ugomvi uwe kwake na Diamond tu, lakini Nasib Junior aachwe, kwani mtoto huyo hajui chochote, yeye ni kama mtoto tu. Sasa kitendo ambacho alichokifanya Tanasha Donna ni kitendo ambacho watu wengi wameweza kumlaumu kwa kudai kwamba ni wivu na chuki binafsi baina ya mapenzi ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa official wa Tanasha Donna katika upande wa Insta story yake aliweza kuandika hivi. Aliandika hivi: siku zote kweli nimeamini mama ni mama na uchungu wa mwana ujuae mzazi. Sisi akina mama ndio tunaojua uchungu wa kuzaa, lakini hawa kina baba hawana time na watoto wao, wanakaa na kula bata tu. Yani nimechukizwa kweli kweli. Huyu ni mwanao, lakini kwa sasa atabaki kuwa mtoto wangu peke yangu, kwani mimi ndiye ambaye ninamtunza. Baada ya maneno hayo, haikuchukua muda mkubwa sana, Tanasha Donna akaingia katika account official ya Nasib Junior na kufuta picha zote ambazo Nasib Junior aliweza kupiga na Diamond Platnumz. Picha ambazo zinakadiriwa kadiri picha 50 ziliweza kufutwa katika account official ya Nasib Junior, kitendo ambacho kimehusishwa na ugomvi unaoendelea baina ya Tanasha Donna na Diamond Platnumz baada ya Diamond Platnumz kuonekana na Zari the Boss Lady kila wakati, huku mapenzi yao yakinoga. Tanasha Donna ni kama amepewa kibuti kwa muda. Sasa baada ya kitendo hicho ambacho Tanasha Donna amekifanya Diamond Platnumz, watu wengi waliweza kumwambia kwamba umeona kile ambacho Tanasha Donna ameweza kukifanya kwa mtoto ambaye hana kosa na hajui chochote ambacho kinaendelea baina ya mahusiano yako na Tanasha Donna. Sasa Diamond Platnumz aliweza kuandika hivi: yani ugomvi ni ugomvi wa watu wazima, watoto ni watoto tu, hawajui kitu chochote. Yeye ni mtoto ambaye ametokea pasipojua kitu gani ambacho kimetendeka. Huyo ni mwanangu na ni damu yangu na ninampenda sana. Kitendo ambacho ulichokifanya ni kitendo cha wivu na chuki kwa mahusiano yetu, kwani matunzo hupati matunzo kila siku na kutumia fedha. Tatizo lako umekuwa ukitoa ngoma zako na sisapoti. Hilo ni jukumu lako wewe. Kama unafanya kazi, basi tafuta njia ya kupromote kazi yako, sio kutegemea mgongo wangu. Mwenzako Zari ana vibe kubwa sana ndani na nje ya Tanzania, hivyo anatumia nguvu zake mwenyewe. Kama unafuatilia akaunti yangu, sijawahi kumpost Zari hata siku moja. Lile ni jasho lake mwenyewe, mwachie atumie nguvu zake mwenyewe, mwache ale kile ambacho amekipanda. Sikuwahi kumsupport Zari hata kwa siku moja. Zari ana nafasi yake kubwa tu ambayo amejitengezea zamani sana, ila nyinyi mmezoea sana kutumia jasho la mtu mwingine kuweza kufanikisha kilicho chenu, lakini kwa hili siwezi kuvumilia. Mwanangu nampenda sana na nimekuwa nikimhudumia tokea akiwa mdogo. Kwa sasa kwa nini umweke mbali na mimi? Kisa nimerudiana na Zari the Boss Lady. Jamani, jamani, watoto msiwahusishe katika ugomvi unaotuhusu sisi. Watoto watabaki kuwa watoto.
Watu wengi wameweza kumsapoti sana Diamond Platnumz kwa kile ambacho amekisema na kile ambacho Hamisa Mobetto amekifanya kwamba ni kitendo ambacho si cha kiungwana, yani kumhusisha mtoto na ugomvi wake na Diamond Platnumz. Ni jambo la aibu kuingia katika akaunti official ya mwanao na kufuta picha za baba yake. Yule ni baba yake na anapaswa kujidai kama baba yake, huku Diamond Platnumz akiweka hesabu kuzaa na wanawake watatu maarufu ndani na nje ya Tanzania, huku akitoa matunzo ipasavyo kama yeye mwenyewe anavyosema. Jambo hilo limekuwa la ukimya sana baina ya mama Diamond Platnumz na Uncle Shamte, huku wawili hao kukaa kimya na kusubiri kitu gani ambacho kitaendelea au kutokezea kwa watu wawili hao, huku Uncle Shamte akiwa anampenda sana Zari kama mwanamke pekee ambaye anajiheshimu na kufanya ishu zake ndani na nje ya Tanzania. Kusema kweli, nyota ambayo Zari the Boss Lady anayo pale kwa mama Diamond Platnumz ni nyota kubwa sana ambayo inamfanya kila kukicha azidi kupendwa na kupewa mapenzi ambayo wengine wanakosa mapenzi ya mke kama mke. Mara nyingi imekuwa ikielezwa kwamba Diamond Platnumz ndoto zake kumwoa Zari the Boss Lady, lakini imekuwa ikigonga mwamba, kwani kila kukicha inatokezea sitomfahamu na siku kupelekwa mbele kwa kile kinachodaiwa kwamba wawili hawa wako busy sana na kutojua wakati gani hususan ambao utafaa waoane, yani Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Sasa ni jambo ambalo limekuwa likitrendi sana katika social media network, yani Instagram na pale Facebook. Wewe ukiwa mfuatiliaji wa The One Official, una maoni gani kwa kile ambacho Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto na Tanasha Donna wamekuwa wakifanya tangia mahusiano ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz yaendelee kupamba moto kila kukicha? Basi nisiongee sana, ninachokuomba drop comment yako chini ili kuweza kujua yale maoni yako ambayo yako kichwani, tuweze kuyachachanua ili kila mmoja afahamu jambo gani ambalo limeweza kutokezea. Ulikuwa na mimi The One Official, asante kwa kunisikiliza. Endelea kuwa nami kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Nachoweza kusema ni asante.